Krismasi ni sikukuu ambayo watu hawaielewi wanachokisherehekea ni kitu gani, ama kwa kufunuliwa kwa nani au kuzaliwa kwa nani. Maana wengi wanasema kwamba Krismasi ni sikukuu wanasherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo, lakini tukija kimaandiko au tukija kwenye hesabu, hilo jambo ni kitu ambacho inakuwa ni ngumu na ni uongo, kwa sababu Mariamu alipata taarifa mwezi wa sita ambao kwamba atabeba mimba, lakini hakuna mwanadamu yeyote alijua kwamba Mariamu alibeba mimba mwezi gani wala siku gani wala tarehe gani, na hakuna aina yoyote mwanadamu yeyote alijua tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu, hakuna. Sasa watu wengi tumeheshimu mafundisho ya uongo, sababu hata ukihesabu kuja kwenye mahesabu na ukihesabu labda tuchukulie mahesabu labda tulivyofundishwa hapo huko nyuma, tuliambiwa Mariamu alibeba mimba mwezi wa sita. Sasa piga hesabu kuanzia mwezi wa sita hadi mwezi wa 12 ni miezi mingapi? Tufanye miezi mitano. Je, Mungu alizaa kiumbe ambacho sio kikamilifu? Je, Mungu alimtoa mwanadamu ambaye sio kamilika vipawa tisa? Mwanadamu aina yoyote anaozaliwa tumboni mwa mama yake lazima akamilishe vipawa tisa. Sasa hiyo tukiangalia kwamba hapo kuna vitu ambavyo tunafichwa sisi ambao tusivyovijua. Na tunasherehekea sikukuu ambazo hatuelewi tunamsherehekea nani. Kumbe tunasherehekea sikukuu ambazo watu ambao tusiwajua. Tunasherehekea watu ambao ukiangalia kama leo Christmas, yule ni mtoto wa Kaisari aliyozaliwa, ni mtoto wa kifalme, aliitwa Kristo. Alivyotoka Kristo, alivyotoka kule kwa babake kwenda kwenye ufalme mwingine, ile siku ambayo kuzaliwa kwake yeye ndio akaitukuza ile siku na kuandika paka kwenye kalenda. Lakini ukija kwenye maandiko na kwenye Biblia takatifu, una Krismasi halipo. Vitu ambavyo viko kwenye sikukuu ile ambayo ya Mungu anayefahamu yeye na kuitambua ni Pasaka na mwaka mpya. Ndio tunafahamika hivyo. Sasa turudi nyuma, tuje kwenye kuzaliwa kwa hiyo tarehe 25 ambayo mwezi wa 12 Kristo aliyozaliwa, anasema kwamba Yesu ndiye alipozaliwa. Je, kama Yesu alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12, akasulubiwa mwezi wa 4 ambao ndio Pasaka, wanasema kufua kwa nani? Kwa Yesu. Je, Yesu hiyo hubiri injili alihubiria wapi? Akiwa tumboni mwa mama yake ama alihubiri hiyo injili akiwa wapi? Na je, Kristo alisulubiwa akiwa na miaka mingapi? Miezi mingapi? Alisulubiwa akiwa na miezi 4? Jibu si hapana. Sasa huoni kwamba sisi tunapotosha? Huoni kwamba tunashiriki kitu ambacho tusichokijua? Kwamba tunadanganya, tumefunikwa maandiko mvuli wa giza. Na tunafichwa, tunazidi kutenganishwa sisi na Mungu wetu, sijue maandiko na sijue Biblia, kwa sababu hakuna mtu anajua tarehe ya Kristo kuzaliwa wala hata kusulubiwa. Hakuna mtu anajua jambo hilo hapo, bali siri ni ya Mungu peke yake. Sasa kwa nini tunashirikia sikukuu ambazo tusizijua? Kwa nini tunaendelea kufichwa kwenye giza? Sasa jambo hili mimi nimeliona tunaenda kwenda nalo sio sahihi. Tusiendelee kudanganywa, inabidi tutoke kwenye giza, basi tafute maandishi na tusome Biblia tuyajue maandiko yanasema nini, tafsiri ya maandiko ni nini, kwa sababu hata mtoto mdogo huwezi kumdanganya.
Ndio.
Huwezi kuniambia mtu azaliwe leo afikishe miezi 6, amepata mimba taarifa mwezi wa 6, akazaliwa mwezi wa 12 tarehe 25. Tarehe 25 mwezi wa 12, mwezi wa kwanza tunaanza mwezi, mwezi wa pili ni mwezi, mwezi wa tatu ni mwezi, mwezi wa nne ni mwezi. Je, Kristo alisulubiwa kwa miezi 4? Jibu si hapana. Sasa kwa nini tunaendelea kuishi kwenye giza? Huoni kwamba sikukuu ya Krismasi ni jambo ambalo halipo na tulitambue?
Kwani mimi nilikuwa nina hoja kutokana na jinsi mfumo tuliokulia tukiwa wadogo, tulivyokuwa kwa kufuata udini.
Ndio. Ndio.
Tuliambiwa siku ya Krismasi ni siku ambayo ya Yesu, ni Yesu kuzaliwa, Kristo kuzaliwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukiangalia watu wengi wako kwenye njia kama hizo kwa kuabudu ile siku ambayo ni Yesu amezaliwa. Kwa sisi kama sisi ambao tumepata kufahamu wewe uliotufunulia, tunawezaje kujitoa ili tukaachana na kuabudu watu wengine tukiona ni Kristo?
Ndio.
Tutawezaje kwa sisi?
Jambo hilo linawezekana wala lishindikani, kwa sababu hakuna kinachoshindikana chini ya ile jua, kila kitu kinawezekana. Na uwezekano wa jambo hilo ili kulishinda, kulikataa, kusoma maandiko na kuyatambua. Je, lile andiko linamaanisha kitu gani? Ama kile kitu tunachokishirikia kinamaanisha nini? Je, hicho kitu kipo kwenye kitabu?
Je, hicho kipo kwenye andiko la Mungu? Sasa kama kile kitu ambacho kijua cha hakipo kwenye andiko hili, kwa nini unakisherehekea? Si unawezekana kuacha siku? Hilo ni jambo ambalo linawezekana. Kwa sababu huwezi, kama mtu mwaka mpya huwezi kumtoa. Kwa sababu ni kitu ambacho kiko kwenye maandiko. Krismasi na Pasaka huwezi kumtoa mtu, ni kitu ambacho kiko kwenye maandiko. Je, Krismasi ipo kwenye kitabu? Je, mnamsherehekea nani? Huoni kwamba tunapotea? Kwa nini tusisome maandiko tukayajua na tukachana mambo ya giza kutoka mafundisho ya kudanganywa? Kwa hakuna jambo linaloshindikana mwinjilisti. Kila kitu kinawezekana.
Na kwa uelewa wangu, Tanzania ukiangalia, au unaweza kusema dunia nzima inasherehekea hii siku kwa kusema ni siku ya Kristo kuzaliwa. Katika mfumo ambao tumejiwekea miaka yote na watu wote mpaka sasa hivi wanasherehekea kila mwaka tarehe 25 wanasherehekea. Kwa sisi ambao tumepata elimu ya kutambua hicho kitu, je, kutakuwepo kuna njia gani ya sisi kuelimisha na wengine na Watanzania na Waafrika na dunia nzima wakapata kutambua hii siku si ya Kristo kuzaliwa, bali nilikuwa ni siku ya mtoto wa mfalme Kaisari, mtoto wa Kaisari kuzaliwa. Tutawezaje kutoka katika mfumo ambapo tayari ilishatujenga siku nyingi, ilishatujenga mizizi miaka mingi imekaa ndani yetu? Tutawezaje kutoka katika hiyo hali?
Asante sana kwa swali lako ni zuri, nalipenda. Jambo hilo kweli naweza likawa kidogo na changamoto, lakini naamini kwa mafundisho kwa Mungu hakuna jambo linaloshindikana. Kwa sababu turudi tena kule kule nyuma. Pale pale tunarudi pale kwa Mariamu kupata taarifa ya mwezi wa sita. Mtu yeyote unaweza kumkamua, hata mtoto akiwa shuleni unaweza kumuelewa, mtoto akiwa darasa la chekechea unapomfundisha lazima hakuelewe kile ambacho unachomuelewa, unachokufundisha. Sasa ili sasa wale watu waweze kujua kile kitu, ni kwamba tunaingia kwenye mafundisho, tunawafundisha, na kama wanashindikana watakuwa bado ni wanagumu, kuna mioyo ambayo bado inawashikilia. Tunakuja kwenye pale ambapo Mariamu alipata taarifa mwezi wa sita, tunakuja kwenye ile orodha ya hesabu kwamba mwanadamu aina yoyote anapozaliwa kutoka tumboni mwa mama yake lazima atoke amekuwa amekamilika na vipawa vyake vyote tisa. Hakuna mwanadamu anayezaliwa kwa nusu ya vipawa, hakuna. Hata Kristo mwenyewe alipozaliwa yeye sio premature, yeye alizaliwa kama amekamilika na vipawa vyake tisa, ndipo akaja kuhubiri kazi ya Mungu mwenyewe duniani, akayafanya matendo yale ambayo aliagizwa na Baba yake. Sasa
Naomba nisome hilo andiko ambalo Mariamu alipewa ujumbe wa kuchukua mimba mwezi wa sita. Luka 1 mstari wa 26. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, akiwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake, akasema, salamu uliopewa neema na Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyu atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Amina. Tunaomba uendelee mkoani, tuendelee kutuelezea.
hapo ndipo tunakuja kwa Yesu. Maandiko yenyewe yanasema kabisa kwamba alipata taarifa mwezi wa ngapi? Wa sita. Je, wewe unajua Mariamu alibeba mimba mwezi wa ngapi? Haujui. Unajua Yesu alizaliwa mwezi gani? Hujui. Sasa kama hujui vile vitu, haya maandiko ya kusema kwamba tunasherehekea kwa Yesu kuzaliwa yanatoka wapi?
Kwa fikra, kwa akili na watu waliotujengea misingi. Kwa hiyo kwa hapa walitupotosha, walitupotosha sisi, hawakusimama kwenye ukweli, bali walitupeleka katika njia za watu wengine kwa kutuonyesha kuwa tunamsherehekea Yesu.
Kuzaliwa
Sio kwamba ukweli haujui, ukweli unajua. Ila kila kitu kuna sababu kukificha. Hawa walitenda haya kututenga na Mungu, ili sisi turudi kule nyuma tukaitumikie miungu, ili Mungu sasa tukane. Maana walio kuyasema ukweli yako mengi ambayo Mungu atatutendea, na sisi mambo yale ya giza tutakataa, bali tutaua zile nguvu za miungu na kuteketeza zile falme za giza. Sasa watatudanganya vipi ili tusiache kuabudu miungu? Ndio hivyo kutokeza sikukuu ya Krismasi. Kwa sababu hapo ndipo Mariamu alipata taarifa mwezi wa ngapi?
wa sita.
Wa sita.
Ndio.
Narudi sasa tena pale pale. Ni nani anayejua Mariamu alibeba mwezi gani?
Ndio.
Tarehe gani? Mwezi gani? Hakuna. Sasa kama hakuna mtu anayejua, ni nani anayejua kwamba Yesu alisulubiwa tarehe gani? Mwezi gani? Hakuna. Sasa kama hakuna vitu, hii sikukuu ya Krismasi inakuja kutokana na nini? Uone kwamba watumishi tukaitumikie ile miungu, tuabudu miungu. Maana hapa hatumwabudu Mungu aliye hai. Bali tuna Mungu tunamwabudu mtu aliyekufa. Tunaabudu miungu, sanamu, na vitu hivi Mungu alikataa. Kwa sababu Mungu hakumleta mwanae aliyokamilika, bali alileta kitu kilichokamilika duniani. Na vipawa vyake tisa vyote vilikuwa ndani vimeshakamilika. Ndipo akakua, baadaye akaanza kuihubiri kazi ya Mungu. Kuweza kutenda kile ambacho alichokitumwa. Lakini kwa swala kusema la Krismasi, hili swala halipo.
Asante sana mkoani.
Halipo.
Kwa sisi mkoani tuliopata nafasi na kibali kwa Mungu kuwa yeye alivyokufunulia, Yesu alivyokufunulia kuhusu maandiko na kuisema kweli. Kwa maana katika kweli watu ndio wanapopata kujua kuwa jambo hili litakuwa lifanyike kwenye njia fulani, jambo hili litakuwa lifanyike kwenye msingi fulani. Je, kwa sisi hapa sasa tuliopata neema, je, Watanzania nao wanawezaje kuingia katika njia ya kutambua maandiko na kutambua kuwa Yesu hakuzaliwa mwezi tarehe 25 mwezi wa 12? Tutawezaje kuwafikia na kuweza kuwashawishi Watanzania au dunia nzima ikapata kuondoka katika njia ambayo wanaosema ni Yesu Kristo alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12? Tutawezaje kuwashawishi ili wakapate kutoka? Kwa maana tayari kuna njia, kuna vitu ambavyo vilishawafunga, misingi waliotengenezewa tangu wakiwa wadogo mpaka ukubwa mpaka uzee. Mtu mpaka sasa hivi ni mzee na mpaka wengine wamekufa. Wanajua Yesu alizaliwa, alichukuliwa mimba mwezi wa 6, maandiko yapo, na mwezi wa 12 tarehe 25 akazaliwa. Tunawezaje kuondoa hiyo njia? Tunawezaje kuondoa huo msemo? Tunawezaje kuondoa hiyo tarehe ili tukapata kuipata ile tarehe ya Kristo aliyozaliwa?
Hapa cha kufanya kuondoa inawezekana, jambo linawezekana, ila kupitia maneno haya na uwezo mkubwa wa kuwaondoa watu katika njia kutoka katika giza na kwenda katika nuru. Yaani kupitia maneno haya, kwa sababu utapomsomea mtu pale pale utaweza kumueleza kwamba kama Mariamu alipata taarifa ambayo ni mwezi wa sita na tukafundishwa, na hata mimi mwenyewe nilifundishwa hivyo hivyo, nilifundishwa kama alipata mimba mwezi wa sita. Hebu tuje kwenye hesabu. Mwezi wa sita, tuje wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10, wa 11, wa 12. Miezi sita. Wa kwanza, wa pili, ambao ndio miezi tisa. Hapo ndipo tutakuja kwenye jinsi ile kanuni ya kwamba Yesu alizaliwa tarehe hii. Maana ni mtu ni kiumbe ambacho kilichokamilika na vipawa vyake tisa. Sasa kuwatoa watu katika ujinga, hakuwatoa watu katika mafundisho ya giza ama mafundisho ya uongo, ni ile andiko linaanza kuwatoa watu na kuwaponya, kwa sababu kile utakachofundisha utamuelewesha na atakuelewa hivyo vyote, atakuelewa tu, hakuna linaloshindikana kupitia maandiko haya.
Sawa kabisa, asante sana mkoani. Ukiwa kama Mtanzania unatakiwa usome maandiko na kuyaelewa, kwa maana kuna njia nyingi zilizotudanganya na kutuendesha katika njia tusizoweza kuzitambua. Lakini kwa mkuhani alichotufunulia, ukiwa kama Mtanzania una uwezo kusoma maandiko na ukayatambua. Usiishie tu kwenda kwa njia za mtu ambao alioweka misingi ya kuabudu, misingi ya kufanya, bali unatakiwa usome maandiko na kutambua kwamba katika Biblia ilizungumza nini, iliongea nini.
Hiyo hapo ndio utakapokwenda katika njia ambazo za Yesu, pia na yeye atakupokea, kwa maana anajua umepata mafundisho yake, umeelewa. Kwa maana kujua kila kitu tunatakiwa tusome maandiko. Ndio maana mkuhani hapa ametuelezea vizuri, Watanzania tupende kusoma maandiko na tuyatambue na tuyatafakari, na neno linapokuja katika akili yetu tulitafakari na kulichambua, ili tukapate kuona, ili tukapate kujua ni kitu gani kilicho sawa na kitu gani kisicho sawa. Kwa kila Mtanzania anaoangalia na anaoshuhudia na aliokuwepo anaangalia meza ya mahojiano, akapate kujua kuwa maandiko ndio mwongozo wetu. Mwongozo unatokana katika maandiko. Tusiambiwe tu kitu fulani kinafanyika tarehe fulani na sisi tukakifuata, bali tunatakiwa tusome maandiko na tukapate kuelewa. Amina. Nikukaribishe mwinjilisti, uendelee.
Kuhani, kwa ushauri, unawashaurije ambao wanasema kwamba Yesu amezaliwa siku ya Christmas, alafu wameenda baa, wanakunywa, wanalewa, unawashaurije watu kama hao?
Asante sana kwa ushauri. Ninachoomba wachane na hili jambo nalo endelee kulitenda, na hizi sikukuu wanasherehekea, hebu waache, sababu wanachokitenda sio kwa mapenzi ya Mungu, bali kwa mapenzi ya mwanadamu. Sababu jambo hili sio kwamba Mungu analipenda, sababu haiwezi kuwa siku ya Yesu kuzaliwa, mtoto mfalme kuzaliwa, alafu uende ukafanya sherehe baa ama ukaenda kufanya mambo machafu kumchukiza Mungu. Jambo hilo sio heri na jambo hilo halipo. Ndio maana hata wana siku hii inapofika ni siku ambayo ya kufanya uovu na madhambi na kumchukiza Mungu, sababu ni jambo ambalo halipo mbele za uso wa Mungu. Kwa sababu ni jambo liko mbele za uso wa Mungu, jambo hili lisingetendeka na mambo machafu wasingeyatenda wao, wala singecheza baa, wala kwenda kwa magesti, kwenda kufanya uzinzi au kuongeza mambo maovu machafu. Kwa hiyo tendo hili hapa, mimi nachoshauri jamaa sisi wa Kristo, hebu tuwasome maandiko tuweze kuelewa, na tusisome kama andiko gazeti. Soma andiko ulitafakari, ile andiko linamaanisha nini, ama lazungumzia kitu gani, ama sikukuu ile sherekea na sherekea kumaanisha kitu gani, ama kuzaliwa kwa nani. Unajua sisi wengi tunapotea kutokana na kutofundishwa, hatusomi vitabu. Hata kama mtu asoma Biblia, anasoma tu kama ni kama gazeti anavyolisoma. Lakini sasa mwambie ile andiko kwa nini ulisoma linafundisha nini, ama la maana gani, ama linamaanisha kitu gani, hajui. Sasa ndio hivi tunafanya tuna baadaye tuende katika nuru, tunaiacha nuru tunatembea katika giza. Kwa sababu tumeshaanza kufundishwa maisha maandiko ya uongo. Tumeshakuwa tayari misingi ya kutupotosha sisi na kutenga na Mungu wetu. Na kati lilipo jambo ambalo unaweza kulitegua tukamrudie Mungu na wote tukaachana mambo ya kimiungu, mambo ya kuabudu sanamu, mambo ya kuabudu kutolea mizimu sadaka, ni vitu ambavyo vinawezekana, lakini kutokana na maandiko na tulivyoishi na watu tunaoishi nao, huwa wanatutenga na Mungu wetu, aturudisha kule kwenye giza, kwa sababu anajua kwamba hawa watu tukawatoa huku tukawarudisha huku, mambo haya hayataendelea, mitambiko haitatendeka tena. Ndio mimi naona jambo ambalo linawezekana kurudi na kusoma andiko, na sisi tukawa tunajitolea kuwafundisha watu, kwa sababu usifichana mtu kwa maneno tu, kwa mdomo, hata maandiko. Una Biblia, unafungua Biblia, unaambia hebu soma hapo, unamsomea andiko hapo sasa, hebu tafakari kwa akili zako na ufahamu wako na upeo wako. Je, kuna mwanadamu anaweza kuzaliwa kama miezi 5 miezi 6? Je, ni kiumbe ambacho kilichokamilika? Jibu ni hapana. Mwanadamu anazaliwa kama na vipawa 9 na ni miezi yote 9. Sasa huoni kwamba Mungu alitoa kitu ambacho kikamilifu? Sasa hii sherehe tukiitabuni, nipe tafsiri ya neno Christmas. Jibu ni hakuna. Kwa sasa tuachane na hivi vitu. Tusiendelee kuishi maisha ya kuja kuteseka au maisha ya kufundishwa maandiko. Unapofundishwa somo, hebu nawe nenda kalisome. Kalitafakari neno. Je, nilipofundishwa neno lilikuwa na maana gani? Ama mtu aliongelea maana gani? Je, hili neno lipo katika kitabu? Halipo. Kama halipo basi tukale Mungu achenayo. Fuata vile ambavyo Mungu alivyoweka mbele ya uso wako na mbele ya kitabu takatifu. Hapo ndipo rahisi kutoka na kuponya katika kutoka njia ambayo ya giza kurudi katika njia ya Mungu ambaye alikusudia wanadamu tuwe tumtumikie na kumwabudu yeye. Kwa hakuna jambo linaloshindikana, kila kitu kinawezekana na ushahidi vitu, unajua vithibitisho mimi nasema vipo. Ndio wakati mwingine hata mimi napoongea na mtu kitu, tukiwa tunashindwana na kutafuta vithibitisho ili kumshinda yule adui, kwa sababu ajua sio yeye bali yuko adui na yuko ndani yake. Na kwa sababu ni kitu ambacho ashajengwa misingi ile pale, najua kabisa huyu kinachomtesa huyu kitu ambacho kiko ndani yake. Sasa unapambana kupitia andiko.
Unapotumia ile andiko ni rahisi kumdondosha yule adui yuko ndani, na ni rahisi kumtoa katika giza kumleta katika hofu, sehemu ambayo iko sahihi. Kwa hiyo hakuna kinachoshindikana, kila kitu kinawezekana. Maandiko ndio ushahidi. Yeah. Amen.
Asante sana mkuhani kuja katika meza ya majadiliano na imani walichokisikia Watanzania, walichokisikia alichokizungumza mkuhani kitawajenga na wao watapata kitu ndani yao kwa kujifunza kuwa wasifate mikumbo ya vitu ambavyo vinaofanyika kwa mtu kwa matakwa yake mwenyewe, bali twende katika sheria za Mungu, bali tuyasome maandiko na tukajue kwamba Mungu anataka nini, huwa Mungu anafanya nini. Tusiishie tu kwenda kufata njia za watu ambao walishatuwekea misingi ya zamani na sisi tukaifuata, bali tunatakiwa twende katika njia ya kusoma maandiko na tukaelewe, ndipo tutaka.